Mimi naitwa Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo, lakini mstahiki meya mstaafu wa manispaa ya Kinondoni. Ndugu zangu vijana wote ambao mko Europe na nje ya Tanzania ambao ni diaspora, onesheni nguvu zenu, keni umoja. Najua maisha magumu sana, mna haso, mnatafuta maisha, lakini msisahau maisha mazuri huku, bila maisha mazuri Tanzania bado. Ndio maana hata wazee wetu walituambia kataa kwao ni mtumwa. Kule tunaishi maisha magumu sana, demokrasia finyu, maendeleo hakuna. Kwa tusijisahau kuna miundombinu mizuri, tuna maisha mazuri, tuna uhuru mzuri. Tukumbuke kwamba kuna sehemu kule vitu hivi hakuna. Sasa basi, kuonesha upendo, tuanze na jambo la Lissu. Lissu hivi tunavyoongea yuko kitandani, anaumwa, anauguzwa. Huku euro moja ni shilingi 2000 kule. Ukituma euro 5, euro 10 kwa ajili ya kumtibia Lissu, utakuwa umefanya jambo kubwa sana la mapinduzi la kumsaidia Lissu arudi kwenye beto. Lissu hawezi kuwa mtumwa kwenye nchi yake, lazima atarudi tu Bongo kuendelea kupambana na harakati za kumkomboa mtu mweusi wa Tanzania ambaye anakandamizwa na serikali yake, ambayo serikali inaminya demokrasia, inaona wapinzani kama maadui. Hebu watu wote wa diaspora sehemu zote, wa France, Paris, watu wa London, watu wa Munich, watu wa Brussels pale Belgium, watu wa Tanzania Belgium wako wengi sana, Matonge pale wapiga maisha, wakumbuke harakati. Watu wa Hamburg, maeneo mbalimbali ya Barmbek, Wolfenbüttel, Wilhelmsburg, wote huko tuungane kwa pamoja. Kila tunachofanya kila siku, hebu tupitie kwenye mitandao tuangalie nchini kwetu kuna nini kinaendelea. Tusiishi maisha ambayo tukabweteka tukasahau. Siku ya mwisho lazima mrudi nyumbani. Kule kuna ndugu zenu, kuna baba zenu, kuna mama zenu, kuna wazee wenu, kuna watoto wenu. Hebu tuoneshe kwamba tunaipenda nchi, tushikamane, tusaidiane. Sisi wenzenu wachache tumejitolea kufa kwa ajili yenu, kufa kwa ajili ya ndugu zenu ambao wako Afrika. Basi tushinde support pale tunapata matatizo kama ya Lissu, mtusaidie. Ni hilo tu. Ndio hivyo jamaa, kweli wanapiga risasi wapinzani kweli. Sasa hivi shughuli za siasa ni kitu hatari, lakini tuwezi kukimbia nchi, tutarudi kukomaa, tutarudi kukomaa. Support pekee tunaomba kutoka kwa diaspora, watu wote ambao wako nje ya Tanzania. Inapotokea basi matatizo, onesheni tuko pamoja. Sisi tumejitolea pale kwa lolote kwa ajili ya vizazi vyenu, familia zenu ambao mmeviacha kule. Kwa hiyo msisahau kwamba sisi tuna riski kwa sababu yenu. Kule kuna wadogo zenu lazima wasome vizuri. Kule kuna ndugu zenu lazima wapate haki zao za ardhi, haki zao kwenye elimu, haki zao kwenye afya. Sasa tuwezi kukimbia, tuwezi kukimbia. Kwa hiyo sisi wachache tutaendelea kukomaa, tutaendelea kukomaa, lakini tunaomba support yenu pale panapohitajika. Basi tuanze na Mheshimiwa Lissu pale, mchango tuendelee kumtibia ili kutoa moyo kwa wengine ambao tunajua muda wowote jambo lolote linaweza likatukuta, akina Mbowe, kina Msigwa, kina Lema, kina Nassari, kina Mnyika, basi wajue kabisa kuna Watanzania wako nyuma yao wanawasupport na wanawapenda.